Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atabiri mema nishati safi ya kupikia, aona mafanikio kabla ya ukomo wa mkakati mwaka 2034, azindua mradi wa ugawaji mitungi 3255 kila wilaya. Wanafunzi Muheza wa mkosha ampisha mmoja kiti chake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika TIC afanya kweli usajili mitaji mazingira ya uwekezaji alipa. Rais asifu saruji Maweni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kampeni ya kisheria ya Mama Samia yafikishwa kimataifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Masoko ya madini yachangia bilioni 183 pato la taifa. Habari katika ukurasa wa 4. Zanzibar EU kushirikiana na kukuza uchumi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Muhtasari wa majadiliano kuhusu maboresho ya kodi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ yatunga sheria mafao ya viongozi wenza wao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Slaa wa uhuru. Habari katika ukurasa wa 20. Dr. Msemwa amrisi Mafuru mipango. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ndilo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni masharti mapya kwa wagombea, wajumbe CCM watesa vigogo, wabunge madiwani na watiania matumbo joto, wingi wa wajumbe wa vuruga vichwa, wadau wasema ni mkakati wa CCM kudhibiti rushwa, wajumbe wapya kutoka makundi haya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika kauli ya Dr. Slaa akirejea uraiani Januari 10 mwaka 2025, tarehe ambayo Dr. Slaa alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza akishtakiwa kwa kutoa kauli za uongo mtandaoni. Tarehe 27 Februari mwaka 2025, tarehe ambayo Dr. Slaa aliachiwa uhuru baada ya DPP kueleza hana nia ya kuendelea na kesi. Amekuwa mahabusu kwa siku 48. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kitanzi kipya ukopishaji mitandaoni Mtwara baada ya wabunge kucharuka kuhusu mikopo kausha damu. Na kwenye mitandao, Benki Kuu Tanzania imekuja na mwarobaini unaozuia mkopeshaji kuingia katika namba ya simu ya mteja. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia atoa matumaini bei ya gesi ya kupikia kupungua. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika wimbi la dawa za nguvu za kiume janga kwa vijana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uvuguvugu la wasio na ajira la fukuta. Habari katika ukurasa wa 7. Wawakilishi waitaka SMZ kubuni vyanzo vipya vya mapato. Habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa maelekezo mradi wa maji Mkinga, asema umetumia fedha nyingi, aagiza viongozi wajipange. Kampuni ya Oryx Gas yamwagia pongezi kampeni ya nishati safi ya kupikia, yaanika mikakati yake. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. DPP Amfutia kesi Dr. Slaa achiwa huru, habari katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi, Zanzibar itaendelea kushirikiana na AU kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 4. Wadau wakutana tathmini ya maendeleo ya elimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema katika kutekeleza sera ya mitaala iliyoboreshwa ni vyema kuwepo kwa mafunzo endelevu kazini kwa walimu ili kuwa na Mtanzania aliyeelimika na mwenye ujuzi atakayechangia maendeleo endelevu katika nchi na dunia kwa ujumla. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Kambi ya uchunguzi wa afya MOHAS kuendelevu, habari katika ukurasa wa 5. Miaka 62 ya Muungano kuadhimishwa bila walioshiriki kuchanganya udongo, habari katika ukurasa wa 3. Ramaphosa akosoa mporomoko wa siasa za ulimwengu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia alivyoiunga mkono JKCI na kuiwezesha kutoa huduma bora, habari katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 11. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, mvutano waibuka CCM wanahabari, ni katika kuaga miili ya waliopata ajali, msafara wa mwenyekiti wa wazazi, spika ingilia kati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Slaa huru asema anamwachia Mungu, adokeza kusudio la kurejea Chadema. Habari katika ukurasa wa 4. Askofu Bagonza atia neno madai ya walimu wasio na ajira nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Noti zina umri wa kuishi na hatari ya kuziweka katika sidiria soksi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika rais asema lengo la 80% nishati safi ya kupikia kufikiwa kabla ya mwaka 2030. Habari katika ukurasa wa 2. Mauaji ya Josephina, mkemia mkuu apanda kizimbani, mshtakiwa akana kila kitu hadi jina. Habari katika ukurasa wa 7. Vatican, madaktari wameziamsha figo za papa zilizofeli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yawatisha Pamba Jiji. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Tanga ya Dr. Samia, shilingi trilioni 3.1 zilizopelekwa na serikali ya awamu ya 6 Tanga za wachache wa miradi ya maendeleo. Wananchi wa mpatano maelfu wakusanyika leo viwanja vya Mkokani katika mkutano wa hadhara. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika maeneo ya nishati safi, boti za uvuvi, ujenzi wa ofisi, ujenzi wa miundombinu. Gazeti limeandika Dr. Nchimbi aongoza CCM mazishi ya Sam Nujoma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. SMZ yatangaza vipaumbele mwelekeo wa bajeti 2025-2026. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti la Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtoto apewa kuketi kiti cha Rais Samia. Ni mwanafunzi wa kidato cha pili aeleza namna kazi zinafanywa na serikali ya awamu ya 6. Dr. Samia azindua mpango wa matumizi ya gesi Tanga, atoa agizo kumaliza shida ya maji wilayani Mkinga. Atoa siri ya kwa nini alimteua Mwana FA ni ikiwa pili katika serikali yake. Shangwe za tawala kila kona mwa ziara yake leo, zamu ya Tanga mjini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Rais Samia afanya uteuzi viongozi na kumpangia balozi kituo cha kazi. Habari katika ukurasa wa 4. Balozi Nchimbi awasili Namibia. Msiba wa Sam Nujoma. Habari katika ukurasa wa 3. Mama Legal Aid yapigwa chapuo Jumuiya ya Madola. Habari katika ukurasa wa 2. Mitungi ya gesi 551,795 kusambazwa nchi nzima kwa bei ya ruzuku. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika Dr. Mwinyi, EU mshirika muhimu wa maendeleo. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mswada utaimarisha mafao ya viongozi wastaafu wa kisiasa. Habari katika ukurasa wa 3. Manispaa ya Magharibi B ya kusanya milioni 490. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi mgeni rasmi maadhimisho siku ya wanawake duniani. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mama Mariam kuzindua kampeni ya sisi ni wamoja. Habari katika ukurasa wa 2. Zelensky kukutana na Trump leo. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi.
Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika mechi ya kiufundi ni Yanga dhidi ya Pamba Jiji leo saa 10:15 jioni, CCM Kirumba Mwanza. Gazeti limeandika makosa ya waamuzi, wadau wataka kampuni, Kasongo atoa ufafanuzi, Mwesigwa hawakingia kifua. Mwaka 1965, mwaka ambao ligi ya bara iliasisiwa na kushirikisha klabu sita tu. Gazeti hili limeandika Azim Dewji na VAR. Mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji aligusia kuhusu teknolojia ya usaidizi wa waamuzi kwa video VAR akisema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika wapigwe darasa, ingependeza marefa wao wanapigwa darasa mara kwa mara ili kukumbushwa. Maujanja ya Simba yapo hapa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serie A leo ni Fiorentina dhidi ya Rennes saa 4:45 usiku. Hadithi ya kwa mtutu wa bunduki inaendelea kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari zilizopewa kipaumbele ni Yanga ubingwa, Pamba kisasi, Simba yatangaza vita ya ubingwa, JKT Tanzania Ken Gold zatoshana nguvu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia abariki mtoko wa Pasaka, habari katika ukurasa wa 21. Shime awapongeza wachezaji Twiga Stars, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga Sports Club yawatisha Pamba Jiji, Melodi ya Tamba wamejipanga kutoa dozi nene ili kuendeleza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Simba Sports Club yaziota pointi 30 ligi kuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Arteta hatujakata tamaa taji la EPL, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante na kwaheri kwa sasa.